Watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi wameitaka serikali kutenga pesa za kutosha kwenye bajeti ya mwaka 2024-2025. Wakizungumza katika kaunti ya Machakos wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kutoa hamasa kuhusu ulemavu wa ngozi, wamelalamika kuwa huwa hawapati mgao wa kutosha ya kujikimu.
Kiongozi wa shirika la Black Albinism Network, Alan Herbert, akizungumza katika kaunti ya Machakos wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kutoa hamasisho kuhusu ulemavu wa ngozi, alisema kuwa mara nyingi huwa wanakosa kupata mgao wa kutosha wa pesa kwenye bajeti, mgao huo ukiwa finyu kukita mahitaji yao, hii ikiwaweka katika hali ya hatari ya kupata saratani ya ngozi.
We've been able to hold cancer screening for persons with albinism. We've also been able to do mapping of persons with albinism. I believe we have mapped around 70 or 80 persons with albinism. And this is very important for us to know the numbers of persons with albinism so that we are able to do proper resource allocation and also sunscreen.
Jerita Mutisia, naibu mwenyekiti wa bodi ya walemavu kaunti ya Machakos, kwa upande wake amepuzilia mbali pendekezo la mswada wa fedha wa kuongeza bei ya nepi na magurudumu, akisema itakuwa shida kwa walemavu pamoja na watoto walemavu wanaozitegemea. Aidha, ameilaumu serikali kwa kukosa kujenga madarasa ya kutosha ya wanafunzi walemavu kwenye shule zinazowajumuisha walemavu wote. Pia ameiomba serikali kuwapatia bima ya afya.
Wakisoma hiyo budget waangalie mambo ya ecotax, sababu tumepata wanataka kuongeza mambo ya kununua diapers because of hiyo ya ecotax, na hiyo itakuwa ni changamoto kwa walemavu wenye wako kwa wheelchair na wenye wanatumianga diapers throughout. The national government wapatie walemavu free insurance ndio wakienda kwa hospitali wakuwa na wanatreatiwa bure. Pia tunauliza the national government waongeze allocation ya pesa yenye wanapeana kwa social protection.
Kauli hiyo ya Jerita iliungwa mkono na Bernard Mutinda, mwanachama katika bodi hiyo, ambaye ameilaumu serikali kwa kukosa kujali ujenzi wa madarasa maalum ya walemavu.
Kwa hivyo ningehimiza county government na national government kupitia kwa ma MP zetu ambao ni kutoka maeneo bunge kupitia CDF waweze kutenga pesa ambazo ni za kujenga madarasa na kujenga vyoo ambazo zinaweza tumika na watu wenye wanaishi na ulemavu ili waweze kuwa accommodated katika shule zetu ili waweze kupata elimu pamoja na wale wengine.
Katika maadhimisho hayo walirekodi data ya walemavu ili kuwawezesha kupata msaada kwa njia ya urahisi. Vilevile wametoa hamasisho kwa wazazi kutowaficha watoto walemavu. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.